Habari yako mtazamaji wa Maelezo TV, hii ni Kurasa za Msemaji. Kama ilivyo ada kwa kila tukikuletea kurasa za msemaji, tunapata zile habari katika kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi. Kurasa hizi ni Facebook, Twitter ama Instagram. Na leo tuko Ruangwa kule mkoani Lindi, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye pia ndiye mbunge wa jimbo hilo la Ruangwa alikabidhi vifaa mbalimbali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 357 kwa vikundi vitano vya wajasiriamali, ambapo ni mkopo ambao ulitolewa na halmashauri ya wilaya ya Ruangwa ikiwa ni 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Hiyo ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi wa pili ambayo ilikuwa ni Februari 27, ilikuwa ni siku ya Jumamosi mwaka huu 2021. Na sasa mtazamaji wa Maelezo TV, ni kupeleke moja kwa moja kwa maoni ambayo yametolewa hapa na watu mbalimbali waliotembelea ukurasa huu wa Facebook wa msemaji mkuu wa serikali. Ninaanza naye Godfrey Mwampamba anasema kazi nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hadija Machusa anasema congratulations. Cornel Agustino ameandika anasema safi sana. Bashkom Maho anasema support kubwa sana hii. Peter Chikwende, wewe unasema kwamba vijana watupiwe macho kwani kuna shida katika kupata mitaji ya kujiajiri, lakini Peter ni kwamba kila halmashauri inafanya hivyo ikitoa 10% ya mapato yake. Hii ni kwa makundi maalum ambayo huwa yanaenda kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Japo kwa leo tumeona katika jimbo la Ruangwa, lakini hii ni kwa Tanzania nzima. Cha zaidi, waziri mkuu ambaye pia ndiye mbunge wao aliwataka wanufaika kutumia mikopo hiyo na vifaa hivyo kama ilivyokusudiwa na si vinginevyo. Mimi sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine na habari nyingine kemkem hapa Maelezo TV. Adelina John Bosco, siku njema.